Naitwa Profesa Shadrack Mwakalila, mkuu wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwanza ninayo furaha ya pekee sana kwa tukio kubwa la leo ambalo ilikuwa ni uzinduzi wa hosteli mpya kwa ajili ya wanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Na mgeni rasmi katika hafla ya leo alikuwa ni Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako ambaye ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ni tukio kubwa sana na ni mafanikio makubwa kwa chuo hiki kwa sababu kati ya changamoto kubwa ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo katika chuo hiki ni ukosefu wa hosteli au mabweni kwa ajili ya wanafunzi wetu. Kumbuka kwamba chuo hiki tumekuwa tukipata wanafunzi wengi na idadi imekuwa ikiongezeka kwa sababu wazazi pamoja na wanafunzi na walezi kwa ujumla wamekuwa na imani kubwa sana na chuo hiki, hasa wakitegemea kwamba ni chuo ambacho ni bora na ni chuo ambacho kinaweza kikatoa mafunzo ambayo yatafanya wahitimu waweze kuwa mahiri, wenye ujuzi, wenye uwezo wa kuweza kuhimili ushindani katika ajira na pia katika sekta binafsi kwa maana ya kujiajiri. Hivyo ongezeko la wanafunzi ambao sasa tuna wanafunzi katika kampasi zaidi ya 6,000 na hosteli ambazo tumekuwa nazo ni hosteli tatu zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 450 tu. Na hilo pia limekuwa ni tatizo hasa kwa wanafunzi wengi kukosa mahali pa kulala kwa sababu wengi wanalazimika kutoka nje ya chuo. Hivyo kukamilika kwa jengo hili la jipya ambalo tumelizindua leo lenye uwezo wa kulaza wanafunzi 720 ni mafanikio makubwa kwa sababu kwa ujumla wake sasa chuo kitakuwa na hosteli ambazo zinaweza zikalaza wanafunzi zaidi ya 1,000 ambao tutakuwa karibu 20% ya wanafunzi wanaosoma katika kampasi ya Kivukoni watakuwa na sehemu ya kulala. Niweze kusema tu kwamba mategemeo ambayo au matarajio tulionao sasa ni kwamba kwanza uwepo wa hosteli utakuwa utaongeza chachu ya wanafunzi kuja kusoma hapa, lakini pia na wanafunzi ambao watabahatika kulala katika hosteli zilizopo hapa itawasaidia pia na wao wenyewe kupata mahali penye utulivu kwa ajili ya kusoma na pia na kwa ajili ya mapumziko yao baada ya masomo, na pia na kupunguza zile karaha au usumbufu wa kusafiri mbali mrefu hasa kwa kwenda kulala sehemu ambayo iko mbali na chuo. Lakini pia tumejiwekea mkakati ambao tumeshauanza ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli hasa ya kukusanya mapato lakini pia na kusimamia ipasavyo mapato yanayokusanywa ili mapato yanayopatikana kwa vyanzo mbalimbali yaweze kutumika ipasavyo na hasa kwa ajili ya maslahi au maendeleo ambayo yatakuwa na maslahi mapana kwa taasisi na pia kwa taifa kwa ujumla. Hivyo kwa kutumia mapato yetu ya ndani ambayo kwa asilimia kubwa tunategemea sana kwenye ada za wanafunzi. Kwa hiyo tumejipanga kwamba kile tunachokipokea lazima kirudi kwa wanafunzi wenyewe kwa namna mbalimbali. Kwanza ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira mazuri ya kujifunzia na kusomea, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba madarasa yapo ya kutosha na yenye viti vizuri vya kisasa na vitu vyote vya muhimu ndani ya darasa kwa ajili ya kumwezesha mwalimu kufundisha vizuri na wanafunzi kuweza kupata mafunzo bora. Lakini pia kujenga maktaba, kwa sababu maktaba pia ni jambo la msingi sana katika kumwezesha mwanafunzi aweze kupata elimu iliyo bora. Na pia na kuongezea hosteli zingine kwa hapa kampasi ya Kivukoni, lakini pia na kuanza ujenzi wa hosteli kampasi ya Zanzibar. Maana kampasi ya Zanzibar haina hosteli hata moja. Kwa hiyo tumeweka mkakati sasa kwamba tuanze kujenga hata kwa mapato yetu ya ndani.
Kwa njia hii ya kuboresha ukusanyaji wa mapato na kuweza kutumia vizuri mapato ili aweze kusaidia kutatua changamoto ya hosteli. Kwa hiyo tunategemea mapato yetu ya ndani yatatusaidia kwa ajili ya kupunguza changamoto kama sio kuzimaliza, kwa sababu tunahitaji kuwa na madarasa ya kutosha, tunahitaji kuwa na mabweni ya kutosha kwa maana ya hosteli za kutosha, tunahitaji kuwa na maktaba na maktaba zenye vitabu pamoja na vifaa vyote muhimu ambavyo vinatakiwa kuwepo katika maktaba. Kwa hiyo ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako na maelekezo aliyotoa kwa kweli yana tija. Yana tija kwa maana kwamba yanatusaidia sasa kujielekeza katika swala zima la kuhakikisha kwamba mapato yetu ya ndani tunayoyapata yaelekezwe katika miradi mbalimbali ya maendeleo na hasa ile ambayo itasaidia kuinua ubora na kiwango cha elimu inayotolewa.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.